Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji, bwana, leo tumekuja huku, lengo ni kuzungumza. Tulikuwa tunamtafuta binti ambaye inasemekana kwamba yeye ndiye chanzo cha haya yote, yani mwanamke ambaye alikuwa na mumewe, lakini baadaye walikuja wakaachana, akawa katika mahusiano na mwanaume mwingine, lakini baada ya hapo ni kwamba mume wake wa mwanzo hakukubaliana na matokeo, na inasemekana kwamba hayo ni maneno ambayo inasemekana mtaani kwamba ameamua achukue hatua za kumpiga juju, yani kumroga, mambo ya kishirikina. So yule mvulana amefariki na tumeona kwamba kulikuwa kuna utata kidogo katika swala zima la kubeba jeneza. Jeneza lilikuwa linaleta vuta ni kuvute mushkeli katika wakati wa kwenda kuzikwa, ilikuwa ni shida kidogo. So tutapiga story hapa, tutazungumza na bidada mwenyewe ambaye ndiye mlengwa, tunaweza kusema hivyo, namba moja kabisa. Tutazungumza naye, atatuelezea jinsi hali ilivyokuwa. Yuko hapa na rafiki yake. Naam, pole sana kwa matatizo ambayo amekukuta.
Asante, ni ya kila mtu kaka.
Ndio, naam, labda kwanza kabisa watu wangependa kufahamu mkasa jinsi ulivyokuwa. Wewe inasemekana kwamba ulikuwa na mumeo. Hebu tuelezee kwanza wewe na mume wako au mpenzi wako wa kwanza kabisa, labda maisha yako wewe na mwanaume ambaye ulikuwa unaishi naye mwanzoni kabisa yalikuwaje?
Mimi mwanaume ambaye nilikuwa tunaishi naye mwanzoni, kwa kweli tulikuwa tunaishi, lakini siku zinavyozidi kwenda nazidi kubadilika, yani nikawa ugomvi ndani ya uishi, matusi, akitoka huko basi da nakosa hata raha ndani. Kwa hiyo ilivyokuwa hivyo, baadaye tukaendelea hivyo, mwisho wa siku mimi nikachoka. Nilivyochoka nikaamua bora nifanye nini, bora nimuache. Nikamwacha, baadaye nikakaa muda nikapata mwanaume mwingine.
Naam, nikurudishe nyuma kidogo, yani hivi vitu vilikuwaje? Labda mlikuwa mmeoana au tu mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi tu, tulikuwa hatujaoana mimi na yeye.
Kwa hiyo kipindi unapitia hiyo mikasa, labda ulijaribu kwenda kutafuta suluhisho labda kwa ndugu, jamaa, marafiki?
Hapana, sijajaribu na sijawahi bado. Nikuwepo tu nakaa naye mimi kama yeye, nikajua labda baadaye ataweza kubadilika, lakini jinsi ilivyokuwa inaenda tabia yake ilikuwepo hivyo hivyo. Kwa hiyo nikashindwa kwa kweli, nikaamua bora nifanye nini, bora nimwache. Baada ya kumwacha basi nikakaa muda nikapata mwanamume mwingine. Nilipopata mwanamume mwingine ndio huyu kwa sasa hayupo tena duniani.
Naam, labda ungetuelezea vizuri jinsi katika issue ya wewe kuachana na mume wako wa kwanza kabisa, yeye alilipokeaje hili swala?
Swala la kulipokea hajalipokea. Tulipokuwa tumeachana, lakini bado inasemekana kuwa bado roho ilikuwa bado inafanya nini? Bado inamuuma yani. Kwa mfano nikawa alikuwa hajaniacha, yani bado kwamba bado anakuwa ananipenda mimi, lakini mimi ndivyokuwa nimemwacha kwa sababu ya matendo yake. Matendo yake yalinishinda mimi kwa kweli. Nikaamua nifanye nini? Bora nijivue.
Ndio. Kwa hiyo yeye roho ilikuwa inamuuma, alishawahi kukutafuta labda baada ya kuachana naye?
Baada ya kuachana hajawahi kunitafuta. Lakini kusemekana bado roho ilikuwa bado alikuwa ananipenda lakini ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa labda ulijuaje kwamba bado anakupenda?
Kwa kuona tu kwa muonekano, kwa mtazamo, alikuwa bado ananipenda. Mtu anayekupenda hata ukikutana naye unajua.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukatafuta mwanaume mwingine.
Nikatafuta mwanamume mwingine ambaye sasa hivi hayupo duniani.
Naam. Ehe, je, baada ya kukutana kupata mwanaume mwingine mlikuwa mnaishije? Labda hali ilikuwaje?
Yaani baada ya kumpata mwanamume mwingine kwa kweli nilifurahi, nilienjoy katika mapenzi yangu kwa sababu nilipunguza, alinifanya nikawa naanza kusahau yale ya nyuma niliokuwa nayapata kwa yule mwanaume. Nikaanza kuishi vizuri, maisha yetu yakabadilika. Kwa kweli tuliishi vizuri na mpaka dakika hii siamini kama kweli ndo huyo ameniacha mimi peke yangu. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Naam, tukimzungumzia huyu mwanaume wa sasa hivi, labda mahusiano yenu yalianzaje? Yaani mlikuwa mahusiano yenu yalianza baada ya kuachana na mwanaume wako wa kwanza au tokea kipindi upo na mwanaume wako wa kwanza kulikuwa kuna vitu vinaendelea labda tokea mwanzo?
Ya, huyu mwanaume alianza kunifuatilia bado tupo na huyu mwanaume wa kwanza. Lakini nilikuwa bado sijampatia maamuzi sahihi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilivyoona huyu mwanaume haeleweki ndo nikaanza nikahamishia upendo kwa huyu mwanaume. Kwa sababu nikaona huyu atanipotezea tu muda. Ngoja nijaribu tena kwa huyu, lakini nilivyojaribu kwa mwanaume mwingine kuna vitu ambavyo naviona anavyonifanyia vitu vizuri na furahi mpaka nilikuwa nasahau maisha ya mwanzo ndio kwa nimeanza mimi.
Na yule mwanaume wa kwanza. Ndio.
Na je, labda hawa wawili walikuwa wanafahamiana labda?
Wawili mimi nilikuwa sijui kama wanafahamiana. Kwa sababu mimi siwezi kujua kama huyu na huyu wanafahamiana afu wote nikatoka nao. Siwezi.
Kwa hiyo walikuwepo tu, walikuwa hawajuani labda, lakini walikuwa wanaishi mitaa hii.
Mtaani mmoja, ila sikujua kama wanajuana, huyu na huyu wanajuana. Ndio.
Na labda baada ya haya yote kutokea, labda tuzungumzie labda hii maisha yenu, umesema kwamba yalikuwa mazuri sana na huyu mvulana mwingine. Yule wa mwanzo labda alishawahi kuwafanyeni vurugu au alishawahi kuzungumza chochote baada ya kuona kwamba umepata mwanaume mwingine? Naam, labda ungetuambia kipindi uko na mahusiano na mwanaume huyu mwingine, yule wa mwanzo alishawahi kukufuata labda kukuomba mrudiane au ilikuwaje baada ya kusikia kwamba umepata mwanaume mwingine unaishi naye?
Baada ya kusikia nimepata mwanamume mwingine, kuna siku moja alikunywa pombe akalewa, akaja nyumbani kunifuata. Alipokuja nyumbani kunifuata akanikuta na yule bwana. Aliponikuta na yule bwana kama vile akawa analeta vurugu fulani hivi, analeta vurugu, lakini yule bwana kama vile hakutaka vurugu, lakini alilazimisha kuwa vurugu. Akawa anadai kwamba turudiane mimi na yeye, lakini mimi sikuwa tayari kurudiana mimi na yeye. Sikuwa tayari kurudiana na yeye kwa sababu ya matendo yake. Sikutaka kabisa kurudiana na yule bwana.
Na yeye hilo swala la kugoma kurudiana naye, yeye alilipokeaje?
Hakulipokea kwa amani, lakini nahisi aliondoka amechukia. Ila yule bwana wangu ambaye nilikuwa naye hakutaka vurugu, alimwacha jinsi alivyo. Ndio.
Labda alitoa vitisho au aliahidi kwamba kuna kitu atakifanya kama vile kulipiza kisasi kwa kitu ambacho kimetokea.
Hajafanya hivyo, wala hajasema kitu chochote kuhusu kulipiza kisasi. Kwa mimi jinsi nilivyosikia. Ndio.
Na je, inasemekana kwamba alisafiri, labda mlisikia hizo habari kwamba alisafiri baada ya mambo yote hayo kutokea?
Mume wangu au yule mwingi wa zamani
Mvulana mwanaume wako wa zamani.
hajasafiri popote, alikuwa hapo hapo katika hicho kijiji.
Na je, siku ulivyopokea habari kwamba huyu mwanaume ambaye unaishi naye, mwanaume wako mpya yani amefariki, jinsi ulipokeaje hizo habari yani, na ulikuwa katika mazingira yepi?
Nilipopokea hizo habari nilikuwa ni usiku, nilikuwa nimelala, nilipigiwa simu. Halo, hivi na hivi na hivi. Kwa kweli niliumia sana na nilijisikia vibaya sana. Nililia toka usiku mpaka asubuhi kulivyokucha. Nilikuwa nalia, siamini kama kweli ndo ameniacha mimi peke yangu, kwa sababu ndo alikuwa mwanaume pekee ndo kwa nimebaki nampenda katika moyo wangu.
Na no, pole sana. Lakini je, alikuwa labda anaumwa au kuna matatizo yoyote ya kiafya labda alikuwa anamsumbua awali kabla ya kifo chake?
Hapana, sikuona anaumwa tatizo, sikuona anaumwa ugonjwa wowote. Ndio tulikuwepo naye tu. Alivyoondoka ndio hivyo taarifa hizo nikazipata. Sikupigiwa simu kuwa anaumwa, ila nilipigiwa simu ni ghafla tu, kafariki tu ghafla.
Siku hiyo labda alikuaga. Je, mwanaume wako alikuwa anajishughulisha na nini na siku ambayo alivyoondoka alikuaga anaenda wapi?
Mwanaume wangu anajishughulisha na kulangua samaki. Alikuwa akipeleka sehemu za kuuzia samaki. Alipokuwa anapeleka sehemu za kuuzia samaki, akimaliza jioni anakusanya hela, anaenda anatoka na marafiki zake kama sehemu ya kwenda labda kunywa vinywaji nini. Wamekaa. Sasa walipokuwa wamekaa, ghafla wakanipigia simu wakaniambia mume wako huko ameanguka chini ghafla. Yaani ameanguka chini ghafla na kukata moto hapo hapo. Kwa hiyo nilipopata hizo habari kwa kweli nilijisikia vibaya sana.
Pole sana.
Asante.
Oh, kwa hiyo sasa, je, ulivyosikia hivyo na unafahamu kwamba alikuwa haumwi au labda katika familia yao wana historia labda ya kuwa na magonjwa kama kifafa au magonjwa kama haya?
Hapana, sijawahi kusikia kitu cha ugonjwa kama hilo likiwa katika familia yao.
Na labda mlikuwa wewe na huyu mwanaume ambaye ulikuwa unaishi naye wa sasa hivi ambaye ni marehemu kwa sasa, labda mlishafikia hatua zipi, labda mlikuwa mmeshaoana au mlikuwa mna watoto?
Hapana, tulikuwa tunaishi tu, bado tulikuwa hatujapata familia, ila tulikuwa tuna mpango wa kuoana na kupata familia mimi na yeye. Lakini ndio hivyo basi, labda haikuwa riziki yangu wala fungu langu, ndio hivyo tena ameaga dunia.
Na maneno ya watu mitaani wanasema kwamba amelogwa, yani hii ni amepigwa juju na mwanaume wako wa kwanza kabisa. Je, hili swala unalizungumziaje?
Swala nalizungumzia itakuwa labda ni kweli, maana yule mwanaume ambaye nilikuwa naye mwanzo hakupenda niwe na bwana yule. Ndio, kwa sababu wanaweza wakasema hivyo, naweza nikasema labda kweli, kwa sababu yule mwanaume alichukia sana nilivyoingia mahusiano na huyo mwanaume mwingine. Ndio.
Labda ulishawahi kusikia labda wamekutana hivi wakazungumza vyovyote, labda walishawahi kugombana, ulishawahi kusikia labda wana ugomvi kutokana na wewe kuhama kwenda kwa mwanaume mwingine?
Hapana, sijawahi kusikia, ni mara moja tu alivyolewa akaja ndani katufuata, siku hiyo tu ndo niliona, lakini kama siku zingine walifuatana itakuwa labda, lakini sijawahi kusikia neno kama hilo.
Na je, baada ya siku hii, baada ya kufariki, kuna chochote labda kilitokea kabla ya siku ya kumpeleka kwenda kwenye mazishi?
Na kilitokea, maana siku ya kwenda kuzika ndugu zake hawakukubali, wakasema hichi kifo hatuwezi kubali kwenda kuzika haraka haraka, maana kifo kimetutatanisha sana, kwa sababu mtu hawezi kufa tu ghafla. Wakaanza kutoka kwenda kwa waganga ili kujua chanzo ni nini, huyo mtoto wao kafariki kwa kusababisha nini. Ndio.
Kwa hiyo familia ilikuwa inahangaika kutafuta mchawi nani.
Ndio, familia ilihangaika sana kutafuta mchawi nani, ila siwezi kujua kama wameshajua mchawi nani, sijajua bado, sijapata majibu,
Na kipi kilitokea baada ya kuhangaika kote huko kabla ya kufanya mazishi au kufanya maamuzi ya kwenda kumzika? Hawakutambua nani ambaye amehusika kumloga?
Bado hajatambua.
Sawa. Kwa hiyo mtu ambaye kama nilikuwa ni imani za kishirikina na wameona kwamba hawakujua, kwa hiyo wakaamua tu bora wamzike hivyo hivyo.
Akaamua tu bora tuwazike. Sasa hata wakikaa na mwili utawasaidia nini? Mtu ameshama ni kufa, ameshakufa tu.
Na sasa tukizungumzia tukio ambalo limetokea ambalo limeshangaza watu wengi sana ni tukio la jeneza la mumeo. Lilikuwa linahangaika, wanasema kwamba lilikuwa linahangaisha watu, yani katika swala zima la kulibeba kulipeleka kwenda kuzika, lilikuwa linahangaisha watu kuwavuta mpaka kwenda kugonga katika nyumba ya mume wako yule wa mwanzo. Na inadaiwa kwamba ni kama vile marehemu alikuwa anaonyesha ishara kwamba mtu ambaye amemfanyia haya yaliyotokea anaishi mule. Ulivyosikia hizi habari labda au kama ulikuwepo labda wakati mnapeleka mwili, ulilichukuliaje hili swala?
Da, niliamini moja kwa moja ni yule bwana, kwa sababu hawezi kutokea mtu kwenda kuzikwa, mtu anaenda katika nyumba yake anaanza kufanya vile, na huku marehemu ameshafariki. Hiyo nayo ilinisikitisha sana. Kwa hiyo moja kwa moja na mimi niliamini yule bwana moja kwa moja ndio amefanya nini, amefanya ile tukio. Ndio.
Na je, baada ya kugundua kwamba, kwanza hebu tuelezee, ulikuwepo eneo la tukio siku hiyo?
Tukio wanapoenda kuzika, mimi mke wake lazima niwepo.
Sawa. Na labda hebu tuelezee tukio lilikuwaje, hali wewe kwa upande wako wewe ulivyoiona ilikuwa vipi?
Yaani hali kweli haikuridhisha hata watu. Watu wengi hawakuamini kama mtu amekufa kifo cha Mungu. Watu wengi walijua kuwa yule mtu kabisa moja kwa moja ameuliwa na aliyomuua ni huyo huyo jamaa. Lakini sasa ndio hivyo tena, serikali haiwezi kuamini uchawi. Hamna jinsi, hatuna la kufanya sisi. Inabidi tu tuzike, tupumzishe mwili wa marehemu, basi tumuombe tu Mungu atusaidie.
Labda baada ya kuona kwamba jeneza linaenda linajigonga sehemu ya ambayo ulikuwa unaishi na mwanaume wako ule wa mwanzo, je, alikuwepo mule ndani au siku ya mazishi alitoa ushirikiano? Alikuwepo siku ya msiba kweli wa mumeo huyu?
Hakuwepo. Hakuwepo, yani ni ile tu kwenda ndani kwake tu akawa kama vile jeneza lina nguvu sana, likawa linafanya hivyo, lakini siku hiyo hakuwepo katika huo msiba.
Alikuwepo mule ndani nyumbani kwake pale wakati mnapika?
Ndani kwake alikuwepo.
Je, alitoka labda na kuzungumza chochote wakati maana tumeona pale mpaka maeneo ya mlangoni pale pamevunjika. Alitoka labda nje kusema chochote baada ya kuona jeneza linagongwa pale na watu wamejaa nje?
Hapana, hajasema chochote.
Kwa hiyo sasa watu wanalizungumziaje hili swala?
Yaani watu wana hasira sana na huyo bwana, labda tu aondoke, maana hata asipoondoka katika huo mtaa sidhani kama watamwacha salama.
Na tumepata habari pia kwamba kuna baadhi ya watu wanadai kwamba wanakupa wewe lawama, wanakudondoshea wewe mzigo wa lawama kwamba wewe ndio chanzo cha haya matatizo yote. Watu wanasema kwamba wewe ndio umesababisha hawa watu, umetoka kwa mwanaume huyu umeenda kwa mwanaume mwingine, bila kujali wewe vitu ambavyo ulikuwa unapitia huku, wao watu tu wanakulaumu kwamba wewe ndio chanzo cha haya yote mpaka huyu jamaa Amefariki. Hebu wewe una kipi cha kusema?
Sina kitu cha kusema, ila lawama lazima nitapewa na ndugu, marafiki pamoja na jamaa, kwa sababu mimi nilivyofanya hivi nikafanya hivi, nilijua ninaepukana na nini na mambo ambayo yule bwana hakunifanyia kunitendea vizuri, ndio maana nikaepuka kwa yule bwana nikaenda kwa bwana huyu. Lakini mwenyewe sikujua kama hicho kinaweza kikatokea hivyo, lakini lawama zote nitapewa mimi, zote nitazikubali, sitaweza kuzikataa.
Tokea mumeo afariki, labda watu wameanza kuna watu wamekuwa wakikufuata na kukusema labda hivi live kwamba wewe ndio chanzo cha haya yote,
Hapana, bado hajaanza kunifuata.
ila maneno tu yanazungumzwa kwa.
Ya maneno tu nasikia mtaani tunavyozungumza. Ndio.
Na je, labda wazazi wa mumeo ambao amefariki wana kipi cha kusema?
Sijajua wana kipi cha kusema. Wenyewe wanajua moyoni mwao wana kipi watakachosema kuhusu mimi, kuhusu mwanae, sijajua.
Je, wazazi labda hawajakupa lawama na wenyewe?
Wazazi sijasikia lawama, ila kwa watu tu ndo nasikia lawama, wanasema hivi na hivi na hivi, lakini kwangu mimi hawajaniambia.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi labda watu wanadai kwamba, tumezungumza na moja kati ya mashuhuda, wanadai kwamba mwili wa mume wako bado haujafukiwa, yani kila ukifukiwa jeneza wanalikuta juu pale, baada japokuwa kulikuwa kuna mshike mshike wakati wa kupeleka mwili, lakini baada tu ya kufukia ni kwamba jeneza lilikuwa linakaa linarudi tena juu. Hili swala umelisikia labda au mmelichukuliaje?
Nimelisikia, lakini sasa lazima hapo watu wazima watapitia pitia, kwa sababu mimi bado ni mdogo, siwezi jua nitafanyaje ili mume wangu apate kustiriwa. Maana hilo neno mpaka watu wazima waende wachukue uamuzi watakaochukua, ndio waone watakachofanya ili wamstiri mwili wake upumzike.
Naam, kwa hiyo mpaka sasa hivi mwili wa mumeo bado haujafukiwa, yani hajapata nafasi hiyo ya kuzikwa.
Bado ndio maana unavyoenda kufukiwa unakataa, kila ukifukiwa unakataa. Sasa sijajua tutafanyaje mpaka ukubali.
Na mpaka sasa hivi labda kuna watu ambao wamechukua labda hatua ya kumfuata mwanaume wako yule wa kwanza ambaye anashutumiwa kwamba yeye ndiye aliyemroga huyu mpaka akafariki.
Hapana, bado hawajachukua huo uamuzi, lakini ninavyosikia kuwa mpaka wataenda kuchukua huo uamuzi, watamfuata na kumhoji ilitokea tokea nini na mpaka hivi na hivi, mbona hivi na hivi. Basi mwenyewe atajibu na atasema ilivyokuwa. Basi.
Na je, kwa upande wako huyu mume wako wakati unaishi naye, labda nikurudishe kidogo nyuma, kipindi unaishi naye ulisha kumuona labda na mambo ya kishirikina, mambo ya kichawichawi, kupiga watu majuju na vitu vingine kama hivyo?
Hapana, sasa hivi hata uchawi haupo ndani. Sasa hivi uchawi ni hela yako tu. Naweza nikawa mimi nataka kukuua wewe ila nisiwe mchawi, lakini nikakuua. Kwa sababu gani? Anaenda kwa mtaalamu, mtu yoyote tu anampa hela, huyo mtu ndo anammaliza mwingine. Mimi sikufika kuona kuwa na uchawi wowote na kufika kunionyesha kuwa na uchawi wowote.
Kwa hiyo inaonekana kwamba yeye ameenda kwa mtaalam, sio kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye amemloga mume wako huyo wa sasa.
Itakuwa labda ameenda kwa mtaalamu. Mimi sijawahi kuona uchawi wowote alionao ndani.
Labda alikuwa na tabia wakati unaishi naye, kwanza umeishi naye kwa muda gani?
Nimeishi naye kwa muda wa miaka 2.
Miaka 2. Labda moja kati ya tabia ambazo umeziona kutoka kwake, labda alikuwa ni mtu wa visasi?
Hapana, sijafika kumuona kwa sababu nilikuwa mwanamke, alikuwa panatoka kazini kwake huko anarudi usiku. Kwa kweli sijafika kuweza kumchunguza na nikamjua jinsi alivyo.
Sawa. Naam, kwa kitu ambacho kimetokea inaonekana kama vile sababu ya haya yote ni wivu wa kimapenzi, na inavyoonekana ni kwamba mume wako wa kwanza amefanya hivi ili aweze kupata labda nafasi ya kurudiana na wewe. Je, kwa sasa hivi mwanaume wako huyu mpya amelogwa kama hivi amefariki. Je, yule mwanaume wako wa kwanza akitaka kurudi tena kwako kwa ajili ya kuishi na wewe tena, utakuwa uko tayari?
Hapana, sipo tayari kuishi na mwanaume kama huyo, na sipo tayari kuishi na mwanaume yeyote kwa sasa hivi, kwa sababu bado na machungu ya mume wangu. Yaani sipo tayari kiujumla kuishi na mwanaume kwa sasa hivi.
Na labda kwa sasa hivi kama iwapo kama ni kweli ni imani za kishirikina, na sasa hivi labda kama vile tunavyoona kwamba kila mwili ukifukiwa jeneza mnalikuta tena juu baada ya muda, baada ya masaa kadhaa, kuna kipi labda sasa hivi unataka mfanye ili mradi tu muweze kumstiri marehemu?
Sasa hivi tuna mpango wa kwenda tu kwa mtaalamu. Tukishaenda kwa mtaalamu tumuelezee kila kitu na aje atengeneze pia tupate kumstiri apate kupumzika. Ndio.
Na je, labda mtaalamu akijitokeza na akafanya mambo yake akawaambia kwamba kumbe alikuwa hajafa, alikuwa tu kama amechukuliwa labda kimazingira kama msukule hivi kwa namna moja au nyingine, mumeo akarudi kivyovyote vile, kwa sababu vitu kama hivyo tumeshawahi kuviona vimetokea hapa, tumesha kuripoti, ikatokea kwamba akarudi, je, utaweza kuendelea kuishi naye?
Sitaweza kuendelea kuishi naye kwa huo muda, kwa maana utakuta bado sijajua chanzo ni nini. Tutakaa akatengenezwa vizuri mpaka akili yake kidogo iwe labda nzuri, lakini siku akili ikiwa vizuri tutaendelea bado kuishi, kwa sababu bado ndo nampenda huyo mwanaume, lakini huyo ambaye yupo kwa sasa hivi simpendi.
Na labda kwa hivi vitu ambavyo vimetokea, akitokea labda mwanaume mwingine tu akatokea kwamba amekupenda, ukiachana na yule ambaye inasemekana kwamba amemloga mumeo, akitokea tu mwingine, je, hiyo nafasi ipo?
Hapana, kwa sasa hapana. Kwa sasa bado nina machungu sana. Ngoja nimdie mume wangu, nilikuwa nampenda sana, hata moyoni mwangu bado hajatoka.
Oh, I say, pole sana. Je, kwa vitu ambavyo wewe umepitia, Kwa vitu ambavyo umepitia, tunaona kwamba watu wamekuwa wakikulaumu kwamba wewe ndo chanzo na vitu vingine kama hivyo, lakini pia tumeona umepitia katika maisha magumu na mume wako wa kwanza, lakini baadaye ulivyokuja kuachana naye ukaenda kwa mwanaume mwingine, yule wa kwanza akawa bado ana kinyongo, akafanya vitu kama hivi vya kishirikina, na mumeo ambao alikuwa anakupa furaha sasa hivi kama hivyo amefariki. Una kipi cha kuiambia jamii, labda kama ushauri, wito kwa mapito mazito ambayo umekutana nayo?
La, nazidi kuwashauri wasichukue uamuzi kufanya uamuzi wa haraka haraka bila kufikiria. Maana kwa sasa hivi watu wengine hawafi kiurahisi rahisi hivyo hivyo. Wengine utawaua lakini watabaki kukusumbua. Kwa hiyo nawashauri wananchi wenzio wasichukue majukumu haraka haraka kama wanavyofikiria wao.
Na kwa watu ambao labda wanakujaji wewe vibaya huku mitaani, watu wanakusema wewe vibaya, una kipi labda cha kuwaambia?
Mi nashukuru tu jinsi wanavyonisema kwa sababu sina budi na sina uwezo wa kuwazuia, maana jambo lishatokea na lazima litasemwa tu. Kwa hiyo mimi nitazoea tu.